Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Matar Zahoro Masudi amesema haridhishwi na baadhi ya waendesha bodaboda wanaokiuka sheria na kusababisha ajali zisizo za lazima barabarani. Matar ameyasema hayo wakati akizungumza na waendesha bodaboda mara baada ya kukabidhi bodaboda 10 zilizotolewa na benki ya CRDB huko katika baraza la mji Chake Chake.
Na nitawaelekeza viongozi wengine wote waendelee kufanya hivyo. Wapo wanaopita njia zisizo sahihi, kama hiyo mfano niliosema ajali hii iliyotokea hapa. Ajali nyingi ni kwa sababu ya kukiuka taratibu. Tunapita njia hizi no entry, njia ile ya Kichungwani, tena mwendo wa kasi. Maana unaiba halafu unaiba huna kisisi. Maana leo vile ukienda una tahadhari, unasema ah, hapa naiba, mwenye mali anaweza kutokea. Tahujali. Hayo tunayafanya na wanaoyafanya baadhi yetu wamo humu. Sasa hili halitaendelea kuwa hivi. Tafsiri yake likiendelea hivi, hatuna haja ya kuendelea kuitwa wakuu wa mikoa.
Kwa upande wake, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Kusini Pemba Shawali Abdalla amesema takriban kesi 22 zimeripotiwa katika jeshi la polisi ambazo zimesababishwa na mwendo kasi kwa madereva hao. Naye Suleiman Sarahani aliyekuwa mwakilishi wa jimbo la Chake Chake amewataka waendesha bodaboda kuitunza na kuithamini kazi yao hasa katika swala la usafi.
Omba waendesha bodaboda tukaithamini hii kazi, tukakaa wa nadhifu zaidi. Lakini jengine, uadilifu. Mna watu humu mtaanza kwa bodaboda na kwa pia na Mwenyezi Mungu mtakuwa matajiri.
Meneja wa CRDB Tanzania amesema lengo la kutoa bodaboda hizo ni kuwaendeleza kimaisha vijana hao. Mimi ni Salum Hamad, Jicho Letu Online TV.